Wizara ya Afya imesema kuwa hadi kufika Disemba mwaka jana, jumla ya watu milioni 32.5 ambao ni sawa na asilimia 53 ya Watanzania wote wamekamilisha chanjo dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Hayo yalibainishwa hivi karibuni na mchumi wa idara ya sera na mipango kutoka Wizara ya Afya, Dr. Francis Laswai, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano ulioandaliwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA kuhusu utengaji wa bajeti ya kujiandaa kupambana na magonjwa ya mlipuko ikiwemo Uviko 19 na kipindupindu. Dr. Laswai amesema katika kipindi hicho jumla ya dozi milioni 46.8 za chanjo dhidi ya Uviko 19 zilikuwa zimepokelewa na kusambazwa, ambapo dozi milioni 39.1 sawa na asilimia 84 zimetumika hadi sasa. Hata hivyo, Dr. Laswai amesema wizara kwa kutambua umuhimu wa utayari wa kukabiliana na magonjwa ya milipuko na ya kuambukiza itaendelea kuimarisha huduma za kinga dhidi ya magonjwa ya kuambukiza ikiwemo kuimarisha huduma za chanjo, elimu ya afya kwa umma na huduma za afya ngazi ya jamii. Brian Hilary, Bongo5 TV. Wizara ya Afya imesema kuwa hadi kufika Disemba mwaka jana, jumla ya watu milioni 32.5 ambao ni sawa na asilimia 53 ya Watanzania wote wamekamilisha chanjo dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Hayo yalibainishwa hivi karibuni na mchumi wa idara ya sera na mipango kutoka Wizara ya Afya, Dr. Francis Laswai, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano ulioandaliwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA kuhusu utengaji wa bajeti ya kujiandaa kupambana na magonjwa ya mlipuko ikiwemo Uviko 19 na kipindupindu. Dr. Laswai amesema katika kipindi hicho jumla ya dozi milioni 46.8 za chanjo dhidi ya Uviko 19 zilikuwa zimepokelewa na kusambazwa, ambapo dozi milioni 39.1 sawa na asilimia 84 zimetumika hadi sasa. Hata hivyo, Dr. Laswai amesema wizara kwa kutambua umuhimu wa utayari wa kukabiliana na magonjwa ya milipuko na ya kuambukiza itaendelea kuimarisha huduma za kinga dhidi ya magonjwa ya kuambukiza ikiwemo kuimarisha huduma za chanjo, elimu ya afya kwa umma na huduma za afya ngazi ya jamii. Brian Hilary, Bongo5 TV. Wizara ya Afya imesema kuwa hadi kufika Disemba mwaka jana, jumla ya watu milioni 32.5 ambao ni sawa na asilimia 53 ya Watanzania wote wamekamilisha chanjo dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Hayo yalibainishwa hivi karibuni na mchumi wa idara ya sera na mipango kutoka Wizara ya Afya, Dr. Francis Laswai, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano ulioandaliwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA kuhusu utengaji wa bajeti ya kujiandaa kupambana na magonjwa ya mlipuko ikiwemo Uviko 19 na kipindupindu. Dr. Laswai amesema katika kipindi hicho jumla ya dozi milioni 46.8 za chanjo dhidi ya Uviko 19 zilikuwa zimepokelewa na kusambazwa, ambapo dozi milioni 39.1 sawa na asilimia 84 zimetumika hadi sasa. Hata hivyo, Dr. Laswai amesema wizara kwa kutambua umuhimu wa utayari wa kukabiliana na magonjwa ya milipuko na ya kuambukiza itaendelea kuimarisha huduma za kinga dhidi ya magonjwa ya kuambukiza ikiwemo kuimarisha huduma za chanjo, elimu ya afya kwa umma na huduma za afya ngazi ya jamii. Brian Hilary, Bongo5 TV.